Kwa jina naitwa Mchungaji Revocatus Imani Gwihangwe wa Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika na katika parishi ya Miyuji ambapo chuo cha Msalato kilipo. Kwa kuelekea miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania hapa Tanzania, jimbo kuu la Tanzania, tunaona ni adhimisho kubwa mbele za Mungu na kusherekea kitu kikubwa sana ambacho kanisa kama utume wake ulivyo, kwamba limetumwa kuwa sababu ya habari njema duniani kote. Kwa Kanisa Anglikana Tanzania, jimbo la Tanzania limeanza mwaka 1950 na mwaka huu wa 2020 sasa inatimiza ofisi ya jimbo miaka 50. Tunaona kazi kubwa ambayo kanisa limefanya. La kwanza, kanisa kupitia uongozi wake, maaskofu, askofu wakuu, wahudumu, nikizungumzia makasisi na mapadre kote katika madayosisi yake, na wahudumu, walei na makatekista na walimu na wainjilisti, kanisa limefanya kitu kikubwa sana. Cha kwanza, limeweka habari njema katikati ya Watanzania, mahali ambapo tulikuwa na mgawanyiko wa kikabila, mahali ambapo tulikuwa hatuna umoja, mahali ambapo watu tulikuwa hatushirikiani katika maendeleo ya nchi yetu. Kanisa limesimama kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhamasisha wananchi wote kwa ajili ya kujituma katika utume wa kutumikia taifa hili la Mungu na kuwahudumia. Katika maeneo ya afya kuna hospitali mbalimbali za kanisa, lakini kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi, lakini tumeona kuna makongamano mbalimbali na mikutano ya Injili. Kanisa limehubiri watu waachane na uovu na mawazo yao yamfanane Mungu, mioyo yao imtegemee Mungu na kutakatifuza maisha yote kwa ujumla. Kwa miaka 50 ni shangwe, lakini tunashukuru kwa ajili ya uongozi wa Kanisa Anglikana Tanzania, kuanzia uongozi wa maaskofu kufika miaka hii na kazi hii yote imetokana na uongozi unaoamini katika umoja. Maaskofu wamekuwa katika kuwa na nia moja na mawazo mamoja na kutaka kupita njia moja. Lakini wahudumu, nikizungumza wachungaji, na wao Tanzania nzima, dayosisi imechukua mikoa mingi, Dar es Salaam, Arusha, Songea, Kagera, Mara, Dodoma, Singida, Manyara, sehemu kubwa ya Tanzania. Kanisa Anglikana katika madayosisi yake 28 imefanya kazi kubwa, na mapadre na wachungaji wote wamekuwa kitu kimoja katika kufanya utume wa kanisa. Lakini waumini wametoa sadaka zao, na sadaka hizo zimekwenda kuleta na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Lakini wametoa sadaka za mawazo yao mema. Unaweza kuona mahala ambapo wengine walikuwa na mawazo ya kuligawa taifa, walionywa kwamba wazo la kuligawa taifa ni wazo ovu sana, na wale waliokuwa na mawazo ya chuki walionywa waache chuki katikati ya jamii. Kwa hiyo huduma zote ambazo Kanisa Anglikana limetoa katika kutafuta huo umoja wa Tanzania bila kujali kabila na dini ya mtu, bali Kristo ni mwokozi wa wote wenye dhambi na ni njia kwa wale wote wanaotaka kumfikia Mungu mwenyewe ambaye ni muumbaji wetu.
Baada ya miaka hii 50 mnalitazama wapi kanisa la Kianglikana Tanzania?
Tunalitazama baada ya miaka hii 50, shamla shamla zake, tunaitazama kanisa likipiga hatua kubwa ya imani. Kwanza, hatua ya kwanza ni kuona kanisa likidumu kuwa moja na watu wa Mungu wote wa Tanzania tukiwa moja. Hiyo ndiyo tunataka kanisa lidumu. Lakini tunataka kuongeza takwimu ya idadi ya watu ambao kanisa limewahudumia katika kiwango, katika sekta ya afya. Tushirikiane na serikali kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wawe na afya bora, lakini katika kulisha Watanzania huduma za kiroho, watu wa Mungu wamfanane Mungu na waishi kwa pamoja na kwa upendo, kwa pamoja na kwa umoja. Tunataka tuone kanisa ambalo halijagawanyika na wala lisioigawa nchi. Tunatamani kuona nchi yetu wa Tanzania tukibaki wamoja na tukiendelea kumtukuza Mungu katika matendo na kazi zetu. Lakini tunatamani kuona kanisa sasa linaweza kukemea maovu. Kanisa sasa huko nyuma limekemea maovu na litaendelea kukemea maovu.
Ili kusudi wale waovu wote waonywe na waache uovu wao. Na tunatamani kuona kanisa linalopunguza idadi ya wanaofungwa gerezani kwa wizi, wanaofungwa magerezani kwa kuua, wanaofungwa magerezani kwa kufanya uovu. Watanzania wabaki nchini mwao wakiwa huru, wafanye kazi. Na ndiyo tunataka kanisa ambalo kila, natamani kuhamasisha Watanzania, kila Mtanzania afanye kazi. Afanye kazi ili kusudi watoe kodi halali kwa nchi na watoe sehemu ya 10 ambao wameagizwa na Mungu kwa ajili ya kutunza kanisa, na wao wabaki kwa ajili ya maendeleo yao. Na tunatamani kanisa liongeze elimu, hiyo ni msingi wa Watanzania. Bila elimu hakuna maendeleo yenye usawia, na watu wa Tanzania watabaki ni watumwa. Kwa hiyo wito na kuona moyo wangu naoona ni kwamba Tanzania, kanisa linakwenda miaka baada ya miaka 50 kuifanya kanisa liwe sababu ya afya ya kiroho na mwili kwa Watanzania wote na kwa dunia nzima.